Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu ili tuweze kuangazia baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza ama baadhi ya maswala ambayo yaliweza kujadiliwa katika kongamano la CHAWAKAMA Kenya, kongamano ambalo lilifanyika katika chuo kikuu cha Kibabii. Kongamano lenyewe lilifanyika kati ya tarehe 8 hadi tarehe 9 Novemba mwaka 2024. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Ungana nami ili tuweze kufahamu jinsi matukio yalivyofanyika katika kongamano hilo na jinsi maswala mahususi kuhusu fasihi yalivyojadiliwa. Na katika kongamano la CHAWAKAMA lililofanyika katika chuo kikuu cha Kibabii, huku likilenga kuimarisha uelewa na ushirikiano kati ya wanachuo, wakereketo wa Kiswahili, wanazuoni, waalimu na jamii kwa jumla, huku kongamano likihudhuriwa na wanafunzi, wataalam na wadau mbalimbali katika sekta ya elimu nchini Kenya. Lakini pia tunaona kwamba wanahabari na wachapishaji wa vitabu waliweza kuhudhuria kongamano hilo la Kibabii. Na kama tunavyojua, wakati mwingi katika kongamano ama kongamano linapoandaliwa ni kwamba kitengo cha kwanza huwa ni shughuli za burudani, na baada ya burudani basi tunaona kwamba kuna wageni ambao wanatambulishwa wakati mwingi ama wakati mwingine huwa ni wale ambao ni walezi wa vyama mbalimbali vya Kiswahili. Na baadaye tutaona kwamba mwanachama ama wanachama mbalimbali wanapewa nafasi ya kuzungumza iwapo basi wana vitu ambavyo wangependa kuwasilisha, iwapo labda kuna mtu ambaye labda ameandika kazi yoyote ya fasihi, inaweza ikawa ni riwaya tuseme, inaweza ikawa ni hadithi fupi, inaweza kuwa ni tamthilia, novela ama jambo lolote ambalo labda mshiriki ama mwanafunzi ama tuseme huyu mwanafunzi mwalimu anaweza akawa analo. Baadaye tunaona kwamba mwenyekiti wa CHAWAKAMA anazungumza baadaye na shughuli zinaanza. Na tunaona kwamba katika ufunguzi wa kongamano mtoa mada aka kwamba anasisitiza umuhimu wa ushirikiano katika kutatua changamoto zinazoikabili jamii na jinsi gani elimu inaweza kutumika katika zana ya mabadiliko. Na aka kwamba anaeleza kwamba kupitia elimu vijana wanaweza kufikia fursa zaidi na kuchangia katika maendeleo ya kitaifa. Na tunaona kwamba wakati huo washiriki wakaweza kuhamasishwa kuwa na mtazamo chanya kuelekea elimu na kutambua nafasi yao katika jamii, hasa ikizingatiwa kwamba kauli mbiu ya kongamano hili ikawa kwamba inaangazia dhana ya fasihi. Katika hali ya kuangazia dhana ya fasihi, basi jambo lilikuwa fasihi ni nini? Aha, fasihi basi inaweza ikatupa manufaa yepi katika jamii? Labda fasihi inaweza ikatupa manufaa ya kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu, vijana tunajikomboa kifikra, vijana tunahakikisha kwamba tunaishi vizuri na wenzetu, vijana tunahakikisha kwamba tunafanya ama tunaendeleza maswala endelevu ya Umoja wa Mataifa. Lakini pia fasihi inatusaidiaje kama vijana? Ni katika hali ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukafanya mambo ambayo yanaweza yakasaidia jamii kwa njia moja au nyingine. Hivyo basi ikawa kwamba mada nyingi ambazo zinawasilishwa katika kongamano hili, mada hizo zikawa zinajikita katika hali ya kuhakikisha kwamba mada hizo zinaangazia dhana ya fasihi. Hivyo basi ni kwamba kongamano hilo lilijumuisha vikundi vya majadiliano na warsha mbalimbali ambazo zilijikita katika mada kama vile usawa katika elimu, matumizi ya teknolojia katika kujifunza, umuhimu wa uwezaji ama uwekezaji wa vijana katika jamii, kwa mfano kwenye warsha kuhusu teknolojia, mazingira. Na washiriki naona kwamba waliweza kujifunza jinsi ya kutumia zana za kidijitali kuimarisha kujifunza na kufikia lengo la kujitegemea kiuchumi, hasa ikizingatiwa kwamba kuna wanafunzi ambao waliweza ama walikuwa tayari wameshachapisha vitabu mbalimbali, wakaweza kuuza vitabu hivyo.
Na wakaweza kupata visenti vidogo baada ya shughuli hiyo. Na katika kongamano hilo tuliweza kuona kwamba tuseme vyuo vikuu tofauti tofauti viliweza kupewa mada. Sasa mada hizi ni mada ambazo tayari walikuwa wamezifanyia utafiti na wakawa kwamba wanakuja kuwasilisha mada hizo. Sasa wanawasilisha mada hizo mbele ya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali, hasa ikizingatiwa kwamba vyuo tofauti tofauti viliweza kuhudhuria. Kwa mfano, chuo kikuu cha Kenyatta waliweza kuhudhuria, chuo kikuu cha Lukenya, chuo kikuu cha Kabianga, lakini pia chuo kikuu cha Rongo, chuo kikuu cha Kabarak walikuwa wamehudhuria, chuo kikuu cha Kaimosi, chuo kikuu cha Egerton, Zetech, chuo kikuu cha Bomet na vyuo vingi zaidi ya vyuo 15, vyuo ambavyo viliweza kuhudhuria kongamano hilo la Kabianga. Sasa baada ya vyuo hivyo kuhudhuria kongamano hilo, ikawa kwamba vyuo tofauti tofauti ama chuo baada ya kingine kikawa kinapewa fursa ya kuwasilisha mada ambayo walikuwa ama ilikuwa imefanyiwa utafiti na wanafunzi katika chuo husika. Na kwa mfano katika chuo kikuu cha Kenyatta wakawa kwamba wana mada ya fasihi ni nguzo muhimu katika kukuza maadili ya vijana. Sasa ikawa kwamba wanajadili mada hii. Sasa wakawa wanazungumzia kuhusu fasihi, dhana ya fasihi, hasa ikizingatiwa kwamba fasihi ni kioo cha jamii na jinsi fasihi inaweza ikabadilisha mtazamo na maisha ya wanajamii. Lakini pia kwamba wakawa wanafungamanisha dhana hii ya fasihi na jinsi fasihi inaweza saidia tuseme vijana kukuza maadili, hasa ikizingatiwa maadili yanapatikana katika baadhi ya kazi za fasihi ambazo zimeandikwa. Unaposoma kazi za fasihi, kwa mfano kazi ambazo zimeandikwa na waandishi tofauti tofauti, utagundua kwamba kuna maadili ambayo yanawasilishwa pale kutumia wahusika. Kwa mfano kazi nyingi za Ken Walibora, kwa mfano Siku Njema, kazi za Humphrey Kezilahabi, yule mwanazuoni kutoka nchi ya Tanzania. Utagundua kwamba kuna dhana nyingi za maadili ambazo mwandishi anawasilisha akitumia ama anatumia wahusika kuwasilisha maadili katika jamii. Kwa hivyo maadili haya katika jamii yanasaidiaje vijana? Sasa ikawa kwamba hilo ni eneo ambalo walikuwa wanalijadili wale wanachama wa chuo kikuu cha Kenyatta. Lakini chuo kikuu cha Lukenya nao wakawa na mada ambayo ilisema kwamba lugha ya Kiswahili imekuzwa na fasihi inayoendelezwa na vijana. Sasa wakawa kwamba wanajadili lugha ya Kiswahili imekuzwa na fasihi inayoendelezwa na vijana. Sasa mada hiyo wakaieleza kwa mapana na marefu. Lakini chuo kikuu cha Kibabii nao wakawa na mada ambayo inasema kwamba fasihi ni nguzo muhimu ambayo imewafanya vijana katika kukuza mazingira. Sasa katika hali ya kukuza mazingira wakawa wanaangazia dhana ya mazingira ni nini, mazingira ni nini na umuhimu wa kuwa na mazingira safi. Na dhana hii ya mazingira inanikumbusha kwamba kuna baadhi ya matini, kuna baadhi ya majuzuu ambayo yameandikwa ambayo yanaangazia mazingira, hasa ikizingatiwa kwamba katika karne hii ya 21 kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika hali ya kutetea mazingira ambayo yanachafuka kila wakati. Na katika hali ya kuangazia mazingira tunaona kwamba katika vitabu vya fasihi, katika riwaya, katika tamthilia, katika hadithi fupi, mada kuhusu mazingira, wakati mwingine mwandishi hutumia wahusika anuai kuangazia dhana hii ya mazingira, jinsi mazingira labda yanavyohatarishwa na labda jinsi muafaka ya kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa. Kwa hivyo wakawa kwamba wanaangazia swala hili kidinindi. Lakini chuo kikuu cha Kabianga nao wakawa na mada ambayo inasema dadavua jinsi fasihi imeimarisha na kuchochea umoja na ushirikiano miongoni mwa vijana. Sasa ni chuo kikuu cha Kibabii wakawa na mada kwamba dadavua jinsi fasihi Imeimarisha na kuchochea umoja na ushirikiano miongoni mwa vijana. Sasa mada hii yao ikawa kwamba inaangazia jinsi fasihi imesababisha kuwe na umoja na ushirikiano miongoni mwa vijana. Ni mada ambayo ina uwazi mwingi, hasa ikizingatia kwamba hata katika kongamano hilo wameungana, vijana wameungana hapo, wanazuoni wameungana hapo, wakereketo wa Kiswahili wanaungana hapo, ili aghalabu kuimarika katika mawanda ya Kiswahili, lakini pia katika kushirikiana. Sasa vijana wanaweza wakashirikiana katika fasihi, kwa mfano katika kuandika, wanaweza wakashirikiana katika hali ya kuandika novela, katika hali ya kuandika hadithi fupi, katika hali ya kuwasilisha katika makongamano, katika warsha, katika mikutano, katika vidodoso. Sasa vijana wanaweza shirikiana na ni jambo ambalo ni wazi kabisa, hasa ikizingatia kwamba mada hiyo iliweza kueleweka barabara. Lakini katika chuo kikuu cha Rongo wakawa na mada ambayo inasema kwamba onyesha namna vijana wametumia fasihi kuhifadhi na kuendeleza mila na tamaduni za jamii zao. Sasa chuo kikuu cha Rongo wakawa na hii mada ambayo inasema kwamba onyesha namna vijana wametumia fasihi kuhifadhi na kuendeleza mila na tamaduni za jamii zao. Sasa wakawa wanazungumza jinsi vijana wameweza kutumia fasihi aghalabu kudumisha mila na tamaduni, jambo ambalo liliweza kuelezwa kwa mapana na marefu. Hapa msikilizaji, utanikubali kidogo tuangazie hizi mada pia kutoka chuo kikuu cha Kabarak. Chuo kikuu cha Kabarak wakawa wanawasilisha mada ambayo inasema kwamba onyesha namna vijana wametumia fasihi kuhifadhi na kuendeleza mila na tamaduni za jamii zao. Sasa hiyo ni Kabarak. Sasa wakawa na hiyo mada hapo. Samahani kidogo, hapo kuna mchanganyiko kidogo, kwa sababu mada ya chuo kikuu cha Rongo ilikuwa ni onyesha namna vijana wametumia fasihi kuhifadhi na kuendeleza mila na tamaduni za jamii zao. Hiyo ni ya Rongo. Kabarak nao wakawa, chuo kikuu cha Zetech nacho wakawa na kwamba na mada ni namna ama ni kwa namna gani fasihi imeweza kuzindua vijana na kuwafanya kuwa viongozi wa kutegemewa. Sasa ni chuo kikuu cha Zetech. Chuo kikuu cha Bomet wakawa na mada lugha ya Kiswahili imekuzwa na fasihi inayoendelezwa na vijana nchini Kenya. Sasa jadili. Sasa ni chuo kikuu cha Kabarak. Sasa ni baadhi ya mambo, baadhi ya kauli mbiu ambazo ziliweza kujadiliwa na vyuo mbalimbali. Na labda ya mwisho ni kwamba chuo kikuu cha Masai Mara wakawa na mada vijana wametumia fasihi katika kutimiza maendeleo endelevu ya jamii. Sasa wakawa kwamba wanajadili. Kwa hivyo zikawa ni baadhi ya kauli mbiu ambazo ziliweza kujadiliwa katika kongamano hilo la chuo kikuu cha Kibabii, kongamano la Chawakama. Basi nimeweza ama tumeweza kujadili baadhi ya kauli mbiu ambazo ziliweza kujadiliwa katika kongamano hilo. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni.